Wasichana wa university, tafadhali wacheni umalaya, wacheni umalaya. Wakati mumetumwa na wazazi kwa university kusoma, muweze kutoka pale na degree, mupate kazi nzuri, mubadilishie wazazi wenyu maisha. Au watumangi pale ndio mwende kudate masugar daddy na wanaume wenye wako na pesa. Munaishi maisha expensive, mnavaa nguo expensive, simu expensive kwa mitandao, my friend, mnapatia wenzenyu pressure. Tafadhali wasichana, nawaomba wacheni, kwa sababu mutakufa vibaya. Hawa wanaume wenye na ambao wanawafinance, wacha niwaambie, wengi ni watu wa Illuminati. Watu wengi ni wa Illuminati. So sasa hivi, ladies and gentlemen, kuna huyu msichana kwa jina Consolata Githinji. Consolata Githinji wa umri wa miaka 22, ladies and gentlemen, huyu msichana aliuliwa na a 33 year old businessman kwa jina Tony Odhiambo. Imagine msichana Mkikuyu anauliwa na boyfriend ama na mwanaume Mujaluo. Unaona, huyu Tony anajulikana kwa social media kama Tony Lawal, unaona, lakini jina zake kamili ni Tony Odhiambo. Guys, huyu mwanaume, let me tell you, huyu mwanaume ako na pesa kama uchafu, yani ile life yenye wanga anapost kwa social media, wanawake wenye wanapenda pesa, oh my God, ma socialite wanawettingi mapanti, yani wakiona tu huyo mwanaume namna hii huwa wanawet mapanti, wanasemanga, "Oh my God, I wish ingekuwa ni mimi niko na huyo mtu, my friend, nina enjoy," kwa sababu zile pombe huyo mtu anakunywa ni maHennessy, pombe expensive expensive, pombe expensive expensive. So ladies and gentlemen, vile huyu Tony alipatananga na huyu msichana akamdate mpaka huyu msichana akatoka shuleni akakuja Nairobi kwenda kuuliwia kwa Airbnb huko Kileleshwa. Guys, hatuwezi tuka explain, hatuwezi tuka explain, lakini ndio maana nimekuja hapa, nataka tu analyze CCTV ya hiyo Airbnb mahali huyu msichana alikufia, alafu tuone kama huyu msichana ni kweli alijiua ama aliuliwa kwa kurushwa na huyo mwanaume wake. Oh my God, wanawake, wanawake wacheni umalaya, wanawake wacheni umalaya, umalaya itawaua vibaya. Oh my God, umalaya itawaua vibaya. So kwa CCTV saa 10 na 11 tunaonyeshwa security akiwa amesimama kando ya lift ama hapo karibu na staircase, my friend, za kupanda na kushuka, akiwa anachokora chokora simu. Alafu kidogo saa 10 na 17 Consolata wakiwa na Tony wakiandamana na security guard wa kutoka ground floor wanashuka pale hivyo kwa lobby, guys, ya hiyo floor ya sixth floor. So ladies and gentlemen, security anaombwa usaidizi. Consolata anajaribu kushika security mkono mwenye wamekuja na yeye, akimwambia, "Please usiniwache, kuja na mimi, huyu mwanaume atanifanyia kitu baya." Lakini security anarushanisha mkono ya huyo msichana huko, anamwambia, "Ni nini wewe? We mahali mmetoana, mimi sijui mambo yenyu, msiniingize." Unaona? Na tunaelewa huyu security vizuri ni kwa nini alifanya hivyo, guys. Security wenye wanalinda hizi mabuilding, guys, wacha nikuambie, wanategemea tips. Hawa client wenye wanakujanga pale, wacha nikuambie, lazima waongeleshe vizuri, ndio wakati wanatoka pale wanakuachia tip, ndio hata uweze kupata pesa ya fare ya kuelekea nyumbani, unaona, ama pesa hata ya mkate, kwa sababu hawa watu, wacha nikuambie, wanalipwa pesa kidogo. Saa zingine hata mtu anaweza tembea mguu kutoka Kibera hadi huko Kileleshwa. Hawa watu wanapitianga magumu. So wakati client amekuja na mwanamke, either ni malaya ama ni mwanamke yoyote, hawawezi wakajaribu kuside na huyo mwanamke, kwa sababu, my friend, wacha nikwambie, watachoma bet, watachoma bet. So ladies and gentlemen, baada ya huyo security kukataa kusaidia huyo msichana, saa 10 na dakika 18 security mwenye hako hapo kwa karibu na stairs anatoka kwa ile giza akiwa amebadilika sasa. Zile nguo zenye alikuwa nazo wakati tulikuwa tunamuona amesimama, alitokea kwa hiyo giza. Sasa sijui alitoka chini, yule mwenye alikuwa pale alikuwa ashaenda.
Sielewi vile hizo nguo ziliturn, scarf imegeuka imekuwa red na jacket imegeuka imekuwa black. How? How? Ama ni reflection ya CCTV? Sielewi. So akakuja pale akasaidia Tony kufungua mlango ya Airbnb. Unaona, ni kama Tony walikuwa wamelewa sana, so hakuwa anashikanisha shikanisha vile hiyo mlango inafunguliwa. Unaona, so wana check in kwa hiyo room 601. Unaona, room C601. Unaona, wanapo check in, ladies and gentlemen, saa 10 na 32 tunaona mlango inafunguka, mlango inafunguka, lakini kwa hiyo mwangaza ya nyumba ile war iko kwa hiyo nyumba guys, ile vita iko pale ndani, kama sio CCTV kukuwa ina capture sound guys, hatungejua huyu msichana aliuliwa.